Haiwezekani ukatoka kwenye kifungo fulani kama haujawa initiated kwenye neno.
It's not possible to get out of a bondage if you are not put into the world.
Usifikiri kinachoweza kukusaidia sana ni kuwekewa mikono.
What is going to help you is not just being laying hands.
Haimaanishi kuwekewa mikono ni vibaya.
Does not mean that, sure.
Njia kuu anayotumia Mungu kuwafungua watu wake ni neno lake.
The main means that God is using to deliver his people is his word.
Hamjasoma maandiko?
And when you read the scriptures, he sends his word and heal the diseases and take them away from their
Ulituma neno lake kuwaponya na kuwatoa katika uangamivu wa kila aina. Are you serious with the word of God? You are in a right target.
neno la Mungu.
Yani uko kwenye mwelekeo sahihi wa ukombozi.
Upo katika mwelekeo ambao ni sahihi of salvation.
Njia ya pili anayotumia Mungu,
The second means that God is using,
njia ya pili ambayo itakusaidia kutembea kwenye ukombozi kamili.
the second means that will help you to walk in total salvation, the word of God, to dry.
My friend, ni kulijua neno la Mungu. Mungu analituma neno.
God is sending his word, my friend, for you to be healed, to be healed.
Rafiki yangu, upone.